Ejama kutokea Uganda, vitu vilikuwa ni mdomo kwa mdomo tu. Anaitwa Shakib Shemele yetu akiwa na Zari the Boss Lady. Hii hapa ni time ambayo baadhi ya wadau wanasema pia kwamba oya Simba kama unaweza kumblock Zari amfanye hivyo, kwa sababu kuna vitu hutaki kuviona kabisa. Yaani kama una kivu chako hivi da wanakutosha jining'iniza ile kitambo, na hapa ndio utaelewa maana halisi ya lile neno ambalo tulijuzwaga kwamba mwenye wivu ajinyonge. Asa hii time bana, Zari the Boss Lady anaupiga mwingi sana na mwamba anaitwa Shakibu. Yani asa hivi ni tukio kwenye tukio tu, Chibu akifanya hili Zari anauwasha ule. Wanasema ukijua hii si tunaujua ule pale. Zari the Boss Lady wakati anaendelea kukiwasha kule, lakini Simba pia tumeona cha kwake. Jambo lake tumeliona analolifanya yeye pamoja na Zuchu bana. Nani ambaye haja enjoy na ule mchongo jana kutoka kwa Diamond Platnumz pia. Sasa hii ni vita pia ambayo wataalamu wa mambo wanasema ni vita baridi kabisa ambayo inaendelea kati ya Zari the Boss Lady pamoja na jamaa anaitwa Simba. Kuna jamaa pia nimependa kile ambacho jamaa anasema da, ukitaka kujuta na kujua ex anaboa kiasi gani, basi uwe na maex wenye aina fulani hivi ya Zari the Boss Lady, yani wenye kujua kutamba kama Zari the Boss Lady. Aisee, utajua kwa nini unajua. Bana Diamond Platnumz sasa hivi Brent bwana yupo kama hayupo tu, yani unajua zile. Sema moja kati ya jambo pia nimegundua watu wengi tunaamini mpaka sasa hivi kwamba huenda Diamond Platnumz pamoja na Zari, yani hivyo one day watakuja kuishi pamoja, yani wataruka kinomanoma huku na kule, alafu kuna siku watakuja kurudiana. Si uliona pia juzi Diamond Platnumz aliweza kuposti sherehe ya Zari the Boss Lady ya Uganda or White Party ambayo alishare kwenye Instagram yake, na watu wakasema da, imekuwaje kwaje Simba kizungu hii imekaa. Unajua bongo tumezoea vita, utandaleni kule. Bana, noma sana. Sema umetisha Simba. Bana, jana imekuwa siku poa pia kwa Zari the Boss Lady. Nafikiri ilikuwa majuzi ya jioni kwa sababu hii ni clip ambayo kiukweli tumeshindwa kufunga nayo kwa sababu imekuwa inatembea sana kwenye mitandao zetu hizi hapa za kijamii, watu wana enjoy. Shakib, oya, kuna namna jamaa amekuwa akipiga kwa ubunifu fulani hapo kati. Huu ni unywaji fulani wa kinywaji fulani pia kutokea kwenye glasi ambayo mwamba yetu Shakibu alikuwa ameihard mkononi kwake. Unaona anakunywa juisi mdomoni kwake, alafu Zari the Boss Lady anachama ananyweshwa. Oya, da. Sijui kwenu mnahitaje hii. Sema mimi naipa jina hii ni ndoige hii. Bana Shakibu ameendelea kutuwakilisha vema na ameendelea kumfanya Zari the Boss Lady aendelee kuwa moja kati ya wanawake wenye furaha zaidi duniani kwa mapenzi ambayo amekuwa akimpatia mama yetu kipenzi. Namna ambavyo jamaa amekuwa anabuni buni vitu hapo kati. Umeona kwa ubunifu fulani amejipigia mwanetu baada ya kupigia zake kakinywaji mdomoni na nini, alafu Zari the Boss Lady anachamishwa zeni, anakuwa kama ananyweshwa hivi. Bwana bwana da oa. Sema nyinyi jamaa mnamuitaita Diamond Platnumz na kumtaja aje kuwa na huu mchongo kama mna vitu vyenu hivi bwana. Hizi mambo sio za kuitana ujue. Bana, hebu cha kufanya sasa hivi wakati nakujuza mengine zaidi ambayo yametokea siku hii hapo, utaniandikia ujumbe wako sasa hivi kupitia press imeandikwa comment hapo down. Wataalamu wa mambo wanasema minya, halafu niandikie chochote ambacho uko nacho sasa hivi, na nikujuze tu kwamba unasherehekea msimu huu wa Krismasi ukiwa na Hot Chamber kiganjani kwako, nyumbani kwako, kwa sababu Hot Chamber popote ulipo hapo ndipo ipo. So tuna enjoy pia kumaliza Disemba hii hapa tukiwa na wewe mtazamaji. Zimebaki siku chache, lakini nimekuwa nazungumza pia mara nyingi ya Mungu ni mengi, ni mengi sana. Ni siku chache lakini ni siku nyingi pia. Sauti yangu haiko poa sana kutokana na mambo za kimafua na nini, lakini naamini tunaelewana uzuri kabisa mtazamaji, au vipi vipi bwana? Najua pia una enjoy kinoma noma. Hii hapa ni Christmas tumeanza nayo hivi lakini pia tumeanza na utamu ambao ametupatia Zari the Boss Lady pamoja na jamaa anaitwa Shakibu. Natamani kama ingekuwa night fulani kali, tupo kwenye kipindi chetu cha mapenzi, alafu tuzungumzie hili jambo kati ya Shakibu pamoja na Zari the Boss Lady. Unajua hizi mambo za kikubwa zaidi. Mambo za kikubwa sana hizi. Though pia wameupiga mwingi wanetu bwana. Da. Oya. Kuna wanetu bwana wanatamani kama aende kumbandua Shakibu pale pembeni, alafu yeye ndo ageuke mwamba bwana. Da, kuna vitu vinaumiza lakini ni fresh. Tushavizoea hivi na vinapendeza of course bana. Mimi nafikiri nikizungumza sana naweza nikaharibu hapa. Sasa hii Acha mimi ni sign out, endelea kuitazama hii hapa inaitwa Hot Chamber. Endelea kuenjoy na tukio kutoka kwa Shakib bana. Da. Mi nani sasa ni